Asante kwa kibao hicho. Bwana Yesu asifiwe. Hongereni sana wanakwaya, lakini wanakwaya siku hizi ni kama wana relax. Hivi aliyekuwa anawashonea nguo akina Rose Muhando sijui alikuwa ni nani? Kwa sababu zile nguo hata kwenda kubana ilikuwa ni ngumu. Leo hii wanavaa suti na wanacheza. Mungu awabariki sana. Niko mbele yenu. Katika harakati za kuhakikisha tunapata vazi la taifa nimeanza na mimi. Ukiona hapo naona East Africa nzima nimechanganya changanya rangi. Kikubwa mwili unapokea nguo. Hongereni sana kwa kuja jamani. In case kama utakuwa umesahau, hapa tupo ni Masaki. Kwa hiyo hapa hutasikia mambo ya kusema sijui mtoto amepotea, hauwezi kusikia. Sijui umeweka chaji mtu ameazima, hata type C humu azimo. Zote ni iPhone. Kwa hiyo kuna watu Jumapili ijayo ushuhuda wao utaanzia hapa. Kwamba baba, siku ile nimetoka tu Superdome, niliyekuwa na mdai alinipigia simu akanilipa. Ya. Kuna heshima kuja Masaki. Wanasema kwenye msafara wa mamba kenge hawakosekani. Kenge ni nani? Uko nje ukiangalia parking imependeza, magari ni mengi, lakini nikasema kweli yote tumeinuliwa, nimeiona Passo. Unajua mtu mwenye confidence ya kuileta Passo Masaki hakuna atachoogopa. Passo ilivyo ni nzuri ukiwa nayo peke yako, ukiichanganya na magari makubwa ndio unajua hiki kifaa kweli ni cha ajabu. Kwa sababu kwanza kuna muda hata we mwenyewe mwenye gari ukitoka nje unakuwa haulioni, si limefichwa huku kuna V8. Sasa unalopoka, wameiba, watu wanakuuliza nini? Huwezi ukasema umeibiwa Passo, unaanza kuficha ficha eti kuna kitu niliweka hapa. Kwa nini unaita kitu? Ni ndogo na wenye V8 kwenye Passo sasa, kwa sababu ni fupi ndo wanaweka mguu anaingia ndani ya V8. Na ukitaka kujua jirani yako amekuja na gari gani, mwangalie anavyonukia air fresh. Kwa sababu Passo ni ndogo, kwa hiyo hata ukiweka air fresh inajaa sana. Kwa hiyo ukitoka unakuta mtu ananukia harufu ya gari zima. Mimi napendaga sana sehemu kama hizi ukifika usikae na mtu unayefahamiana naye jamani. Mwangalie jirani yako, kama unamfahamu hama. Huwa wanakata vibe. Wewe unaabudu anakukonyeza Diamond yule pale mbele, mwangalie. Kwa hiyo hakikisha leo hapa uko wewe na Mungu wako. Kwa sababu kuna baraka zitakupisha hivi hivi. Na kama umekaa na mtu anaujua sana mziki, ondoka. Wewe unaabudu anakuambia sasa hiyo ndio G sharp hiyo wanayopiga. Kwa jamani tuko hapa, neema ya Mungu iko hapa kwa ukubwa sana. Mimi nimefly automatic. Alafu nashangaa watu mnavyoichukulia poa Masaki. Mimi kwanza nimeanza kumwaga mwenye nyumba. Mwambia baba nitatoka kesho. Lazima ajue uko wapi. Hapa sio jamani, huku niwakumbushe, huku tuliko sio Goba. Sio Kimara Baruti. Yaani huku ni Masaki PPF 3. Kwa kuwa makini. Tulia hapo ulipo, enjoy service. Nilikuwa napenda huku ujue mnaichukulia poa sana Pasaka. Yaani wote mko hapa. Sisi Mbeya Pasaka kama hii. Kwanza mama aamini kwamba inatakiwa nyumba ibaki peke yake. Yaani sasa hivi anakuchagua mmoja, utasikia wewe utabaki ulinde nyumba, watatu ndo tunaenda kutembea. Sasa unajiuliza mama, nalinda nini humu ndani? Sababu kimsingi ukiangalia mle mwenu hata kama mwizi akiingia cha kubeba labda abebe nini? Labda abebe umeme. Na nawapenda wazee wa zamani, wana confidence sana. Kwa sababu sisi watoto siku hizi tunaogopa kupeleka watu majumbani kwetu. Si unanielewa? Lakini babako anawaleta wenzie aliosoma nao. Haoni aibu hata kwamba nyumba ni mbaya. Sisi sasa watoto unakuta kwenu unakuficha, yani unaficha kwenu utafikia hauna kabisa. Mtu utasikia usishuti nyumbani, nishutie kwenye kona. Hata tunajiuliza wewe hauna kwenu. Na faida moja ya ukitoka mkoani afu ukiwa da, wewe ndo chombo kinachoaminiwa. Litatokea tatizo lazima wambea wapige simu. Eti baba, ni kweli mvua itanyesha? Unaambia ya, miradi yayo wameposti. Kwa jamani, karibuni sana. Tuko hapa tuendelee kuenjoy. Kwaya zipo za kutosha. Na nilikuwa nauliza nasema chakula kipo. Kwa hiyo leo ukikosa hiki cha mwili cha kirondo hiki kimeanza. Kwa mtingishe jirani yako, mwambie jirani, mguse jirani, msalimie, mwambie jirani.
Haya ni mafuta gani? Mbona unanukia vizuri? Tutengeneze connection. Asante sana. Naitwa Eliudi Samueli.
Makofi mengi sana kwa MC.